Pone sasa hivi. Lete maji mtoto huyo apone sasa hivi. Huyu mtoto mdogo kabisa, una miaka mingapi? Eh? 9. Unasoma darasa la ngapi? La ngapi? Mama yako yuko wapi? Wewe unaitwa nani? Eh? Mama Petro yuko wapi? Ana miaka mingapi huyu? Miaka 7. Ah, wewe ndio mama yako aliyekuwa kiziwi. Shetani aliweka kitu kwenye masikio. Mwanao anasema anaumwa. Kunywa maji mwanangu, kunywa, kunywa. Kunywa. Alafu meza ya maji. Miaka 7 mwana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na wewe hesabu. Tayari. Kagua tumbo lako, unasikiaje sasa hivi? Limepona? Ah, usitikie kichwa, ongea. Limepona? Hongera sana. Ushapona. Huyu mtoto alikuwa anatoa sadaka hapa, alafu akaniambia tumbo linamuuma sana toka jana, lakini amepona.
Miguu
Huwezi kutembea kwa miaka mingapi?
miaka kama huwa 7.
Mwaka wa 7 huwezi kutembea. Ulipata shida gani? Ulipooza?
Yaani nimepota mifupa ile mishipa ile nguvu,
Unaamini kwamba leo utatembea na utakimbia, hautashindwa tena?
sijui nguvu za Mungu kama wewe.
Piga makofi, piga makofi. Baba huyu anasema hajui, lakini amekuja hapa kwa nabii.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Nguvu ya
Anaamini ya kwamba Mungu anaenda kumuinua siku ya leo.
katika jina la Yesu. Tayari mama, nimekuombea. Kuna baba yuko hapa.
Maana nimetoka Mpwapwa kufuata huyu, jina lake sasa tunababaika naye, jina nabii.
Baba huyu anasema ilitokea.
Anasema ametoka Mpwapwa kumfuata nabii. Amekuwa tu anasikia kwamba kuna nabii yuko Morogoro.
Ndio.
Akasema na mimi nije huko nipaone wa mahali ambapo watu huwa wanaponea.
Alafu baba yule namuuliza, unaamini Mungu wangu atakuponya? Anasema sijui.
Kama niponyeke Bwana, nianze kwenda nyumbani, naweza kuombea kwenda kule kuna mtu Mungu wa pili mpeleke milioni ukapone kama mimi.
Anasemaje Jose?
Anasema umsaidie apone kwa sababu amekuwa akisikia kwamba kuna watu walishawahi kuja hapa waliokuwa wanatokea Mpwapwa, walikuja kwa Nabii Joshua wakapona, nao akamwambia nenda kwa nabii na wewe ukapone. Ndio maana akafunga safari kutoka Mpwapwa Dodoma kuja hapa Morogoro kwa Nabii Joshua.
Sawa kabisa, ndio hivyo.
Baba, hujatembea kwa miaka mingapi?
Hapa hii miguu ilikufa mwezi wa 8 mwaka juzi.
Miaka mingapi?
Mwezi wa 8 mwaka juzi, maana ni miaka miwili sasa na miezi 3.
Ah. Nani amekuleta? Nani amekuleta huko aliyekusindikiza?
Huku.
Aliyekusindikiza kuja huku ni nani?
Aha, huku tulikuja na yule aliyenisindikiza kule, yani Manongwa, mtoto wa kule kwetu.
Unaye hapa? Aliyemleta yule babu pale asimame.
Manongwa.
Sasa hayupo. Hayupo leo.
Aliondoka.
Leo hayupo.
Ah, alikuleta akaondoka.
Maana yanileta mara ya kwanza.
Aya. Oh. Wangapi wanaamini muujiza?
Yeah.
Wangapi wanaamini muujiza? Nani mtumishi yuko hapa anataka kurithi upako wangu? Hao wa kwanza kuja. Okay, ametangulia huyo. Nye rudini, mmechelewa, mmechelewa. Haleluya. Hii miguu yangu ina upako. Nenda pale mpige mzee. Usipige sana, unapiga kidogo mguu wa kwanza, kidogo mguu wa pili. Upako ulioingia kwako unaenda ku connect umeme kwenye miguu.
Kama ile miguu iliyokuwa imepoza na imekakamaa, ghafla itarejea, atasimama polepole. Akisimama hivi ataanza kutembea.
Yes, piga makofi. Like son, like daddy. Like daddy, like son. Kaa hapo baba.
Hizo fimbo asizitegemee tena, piga miguu yake. Umeshapiga yote miwili. Piga huku nje, nje sio ndani, nje ya mguu. Yule dogo vipi? Miguu yako siko wa kulia na kushoto. Wa kushoto unapiga mguu wake huku na huku, kwa nje, kwa huku. Yule kichwa kigumu. Lete mtumishi mwingine hapa nimpe upako.
Yeah, piga makofi. Daughter and son. Nani hapo baba atamchagua kuja kumwinua baba huyu kiwete?
Mimi nadhani mpe huyo.
Yes. Ladies first.
Washikilie hapo. Hebu naomba watumishi waje hapa wabebe hao, maana mshazidiwa. Unabeba mpaka kwa mgonjwa pale. Bebeni. Beba mpaka kwa mgonjwa.
Piga makofi, mshangilie Mungu kwa ajili ya nguvu hiyo ya kinabii.
Beba mpaka kwa mgonjwa. Alafu wewe Jose unashika mguu wa Mathayo unapigisha kwenye mguu wa yule baba, unashika mguu wa yule dada unapigisha kwenye mguu ule mpaka utaingia mzee anatembea.
Naam baba. Yes. Amen. Piga makofi, piga makofi kwa ajili ya muujiza huu unaoenda kutokea hapa. Yes.
Wasaidieni. Wasaidieni. Kila mtu mguu mmoja. Kwa nje huku sio ndani. Kwa nje kwa huku na huku. Umeshaelewa? Alafu hao walazeni hapo. Umeshasababisha. Mbebe sasa huyo binti mlaze upande huu na yule mlaze upande huo.
Yes.
Walazeni juu kwa madhabahuni, naona ni wazo zuri. Alafu Jose chukua fimbo za huyo baba.
Naam.
Mwambie asimame aje kwangu.
Simama baba, twende kwa nabii. Simama, Mungu amekuponya, twende kwa nabii. Simama baba, Mungu amekuponya. Simama baba, Mungu amekusaidia, usiogope. Simama kwa miguu yako. Yes, huyu hapo anasimama. Huyu hapo anasimama. Huyo hapo anasimama. Piga makofi kama unaelewa kinachotokea.
Baba njoo kwangu sasa.
Yes, twende baba kwa nabii. Twende baba. Mungu amekusaidia. Huyu hapo anatembea kwa miaka miwili sasa na nusu. Alikuwa yuko chini, hawezi kabisa kutembea. Huyu hapo anakwenda. Piga makofi na vigelegele kama unaelewa kinachotokea hapa. Yes.
Njoo.
Ni muujiza huu kabisa.
Njoo baba, tembea, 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 usiogope.
Yes.
Mikono weka juu.
Ndio uponyaji unaingia hivi. Aha. Miguu ya huyu baba ilikuwa imekamaa sana. Fire in the name of Jesus. Inuka. Inuka. Hebu pesa
Huyu hapa anainuka, piga makofi na vigelegele. Yes.
saidia hiyo nguo kwa sababu amevaa nguo ambayo inahitaji msaada. Haya. Jesus Lord.
Haya.
Baba, niangalie mimi. Unaniona? Mimi unaniona? Unaniona? Niangalie huku. Mbele, mimi unaniona? Njoo.
Huyu hapo anakwenda. Huyu hapo anaongeza spidi kabisa, anakwenda. Piga makofi na vigelegele kama unaona kinachoendelea hapa. Yes.
Njoo, njoo, njoo. Thank you.
Huyu hapo na anatembea. Baada ya kusikia ushuhuda yule mama wa Chamwino ambaye alikuwa miaka 3 hawezi kutembea, baba huyu akasogea hapa mbele. Naye zamu yake imefika, huyu hapo anatembea. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi, mshangilie Mungu wako. Mshangilie Mungu wa baba yetu Nabii Joshua. Huyu hapo anakwenda taratibu. Miaka 2 na nusu baba huyu hawezi kutembea, lakini leo ameanza kutembea. Miaka 6, huu wa saba.
Huu miaka 6, huu wa 7.
Huu wa saba hawezi kutembea. Yeah, piga makofi na vigelegele. Piga makofi.
Fika hapa kwangu.
Yes, huyu hapo anamsogelea nabii.
Yes!
Yes.
Yes!
Hey.
Yes!
Yes.
Hongera rafiki yangu. Twende zetu.
Piga makofi. Huyu hapo anakwenda pamoja na nabii. Piga makofi na vigelegele kama unaelewa. Ni muujiza mkubwa usiokuwa wa kawaida. Ni miaka 6, huu ni mwaka wa 7. Baba huyu hawezi kutembea kabisa. Amekuwa akisaidiwa na watu. Na aliposikia kwamba yuko Nabii Joshua Morogoro, baba huyu anatokea Mpwapwa Dodoma, amekuja hapa kwa nabii katika huduma hii siku ya leo ya ibada ya uponyaji. Na baba huyu hapo anatembea hapa, anatembea mwenyewe pamoja na Nabii Joshua. Piga kelele, shangilie Mungu, piga makofi, tukuza Mungu, piga makofi, piga makofi na vigelegele kwa Mungu aliye hai. Yes.
Mungu anaendelea kufanya kazi. Naona malaika wako na sisi hapa. Wako na sisi wanatutia nguvu. Fire. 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 Fire.
Yes.
Fire.
Taratibu anakwenda na baba Nabii Joshua huyu hapo. Ni neema kubwa sana hii kupata nafasi ya kutembea pamoja na nabii.
Fire. Twende mwanangu. Bwana akupe neema. Twende usiushindwe. Twende mwanangu, ushinde. Twende Yesu. Usitegemee nguvu ndio zinaingia hivi. Twende. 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 Huo ndio uponyaji. Huo ndio uponyaji. Vifungo vinaachia vilivyokaza. Njoo, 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 njoo. Njoo. Pokea uponyaji. Njoo, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Haya. Mwachie kiti rafiki yangu. Mama mafuta, mpaka kiti cha mafuta. Mpaka kiti cha mafuta. Leta maji. Binti unamsikiliza? Yes. Ushamsikiliza? Unamsikiliza huyo msichana?
Ndio baba.